Maji pale Mara, wakapita kituo cha pili elimu, chemchemi 12, mitende 70. Wewe unahesabu tu, unaweka takwimu tu. Amen. Hayo sio maombi, hizo takwimu. Amen. Ukawapitisha Sini, hakuna chakula ukawapa, wakatoka Sini wakapita tabu Masa au Meriba au Refidimu, hizo takwimu. Amen. Sema jambo lako. Ndio maana nikwambia hapa mimi nitaenda kwa kiasi. Kuna watu hawana kiasi. Yaani kiasi hana. Ukimwambia ombea chakula anaombea vita vya Ukraine. Sio mnakasirika, mnamtazama huyu vipi? Vikundi vingi vimekufa kwa ajili ya mambo hayo. Tufungue kipindi kwa maombi, yeye anaombea vita vya Goma, anaombea dhahabu ya Chunya, Tanzania yetu inaibiwa. Bwana wewe ndio umeambiwa kazi yako hiyo kuombea. Sisi tulikwambia fungua kipindi tufanye maombi, tuendelee kuimba. Dakika 30 nzima anaombea Tanzanite toka. Napeleka greda, napeleka greda wapi? Napeleka kimbunga wapi? Unakupeleka hicho kimbunga? Wewe ombea tufungue kipindi, Mungu atusaidie tuimbe katika roho na kweli. Roho wa Mungu ashuke. Sasa hiyo greda kwa Tanzanite inahusu nini? Nasimamisha wale askari. Wewe askari umeweka wewe? Umewaajiri wewe askari? Yaani tuna tabu tukifahamu kweli kweli itatuweka huru. Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Amen. Kwa hiyo mimi nikiendelea hapa unipige stop chaplain kwamba enough, inatosha. Katika matunda 9 Roho Mtakatifu, tunda la mwisho katika Galatia 5:22, tunda kiasi, ndio tunda la msingi, kiasi. Hata urefu kiasi, ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ufupi kiasi, ukiwa mfupi ukivaa kaptula kama form 6. Hata ibada kiasi. Sio tangu asubuhi uko kwenye makanisa, haleluya, amen, mpaka saa 4 usiku watoto vitumbo vimetuna kama wamekatika center bolt. Toka kwa jina la Yesu. Rudi katunze watoto, hata kutunza watoto ni ibada. Amen. Kwa hiyo ukiona naendelea mratibu John, ukiona naendelea chaplain, nipige stop. Hakuna jambo jipya duniani. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishindi kuona, sikio halikinai kusikia. Yalikuwepo, yako, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa, hakuna jambo jipya. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Kwa sababu binti Sayuni wana mwendo wa maringo na shingo zilizonyooka. Hakuna misi mwenye kimo kama changu, tumbo hapo hapo, kifua hapo hapo. Misi shingo yake.